Tunafuatilia hayo na kukujuza yanayojiri mtazamaji, lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo polisi wa kituo cha Kibra wanatuhumiwa kwa kumkamata mhudumu wa matatu katika barabara ya Ngong jijini Nairobi na baadaye kumpiga akiwa ndani ya seli kwa madai ya kukataa kutoa hongo ya shilingi 100. Haron Nyamira anadai kuwa alikamatwa kwa fujo na askari baada ya kukataa kutoa rushwa hiyo ndogo. Tukio hilo limesababisha hasira miongoni mwa wahudumu wenzake ambao leo asubuhi walifunga barabara ya Ngong wakishinikiza kuachiliwa kwa mwenzao. Mwanahabari wetu Lennox Sengre na taarifa hiyo.
Video hii ya mwanagenzi inaonyesha wazi unyama unaodaiwa kufanyiwa na polisi wa trafiki. Hii ni barabara ya Ngong iliyoko jijini Nairobi. Runinga ya KTN imebaini kuwa muhusika ni mhudumu wa magari ya abiria anayejulikana kwa jina la Haron Nyamira.
Mwingine akanipiga kofi akaniambia weka mikono vizuri nikuweke pingu. Haya, nikasema nyinyi hata venye mnaonekana nyinyi si watu wa polisi. Hivyo ndio watu wanachukuliwa wanaenda. Siwezi kubali. Mwenye ako na uniform akakuja. Sasa nikaona huyu namjua. Nikakubali sasa. Mpaka Osieshi akakuja. Osieshi sasa ndiye aliita jamaa wake kutoka huko chini, Mkisii hivi mrefu. Huyo ndiye aliingia kwa gari. So vitu yenye alikuwa ananifanyia hapo ni vitu mbaya.
Sasa mimi nikaangalia hapo ndani, nikachungulia bwana wangu amelala chini kwa simiti. Mimi hata huyo nilifikiria alishakufa. Nikarudi nikaenda kutafuta penye OCS yako. Vile nilikuta huyo OCS. Huyo OCS nikamwambia nimekuja hapa, huyo mwenye amelala hapo ni bwana yangu. Huyo OCS nilikuwa naongea nikimsongea, nikimuomba polepole, nikinyenyekea. Akaniambia, wewe mama, wewe umepikia bwana wako ugali, amekuwa na nguvu ya kupika maskari.
Nyamira anadaiwa kuwa alinyanyaswa na polisi baada ya kukataa kutoa hongo ya shilingi 100, tukio ambalo linadaiwa kufanyiwa na polisi wa kituo cha Kibra.
Walinikanyaga hii mgongo na hii shingo hapa. Wakaona bado itosha, wakanirusha hapo kwa shele. Nikalala hapo. Asubuhi yake ndio nikaamuka. Mwingine akaniambia leta pesa na ulete simu.
Wamedhulumu rafiki yangu. Huyo jamaa ananga maneno, ako na familia, ako na bibi na mtoto. Wamemuuliza nini? Mtu juu ya 100 unaumiza mtu hawezi tembea.
Baada ya wahudumu wa matatu kugundua kuwa Nyamira alikamatwa na kuwekwa kwenye seli kwa siku 3 bila kufikishwa mahakamani kwa sababu ya kukataa kutoa hongo hiyo, waliamua kufunga barabara ya Ngong wakidai haki.
Wakati tulifunga barabara tukasema tunataka kijana wetu tuletewe akiwa vile yako, sasa ndiye ameletwa.
Kwa mujibu wa Haron, alipigwa na wafungwa wenzake akiwa kwenye seli ya Kibra kabla ya kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambako hali yake ilizidi kudhoofika.
Sasa huyu mwingine ndiye alikuwa mbaya zaidi, huyu Mkisii mwingine. Yeye anakanyaga, hataki kujua kama utakufa ama itakuwaje. Yeye anakanyaga tu.
Hadi kufikia sasa, OCPD wa Kilimani Patricia Yegon ameambia KTN kwamba polisi wameanzisha uchunguzi kubaini kilichotokea. Lennox Sengre, KTN.
Naam, tukistaajabu hayo, msako wa miili zaidi.